Mwingine sitamani, umenifanya zuzu, utakacho nakupa, nikupelekee moto, tusake watoto kwenye giza
Umenifanya zuzu, utakacho nakupa. Ah, nikupeleke moto tusake watoto kwenye giza totoro maiwe usiku wa moto fundi wa mikosho bingiri bayo na kera kwa kujua kwa moyo wangu ndani umejifungia fungu kaitupa na feel maridadi unavyonipatia sitamani kushuka.
uwe wa moto, fundi wa mikosho, pingili bayo
Olulu, ai lulu, lulu, nakupenda penda, ai lulu, lulu, nakupenda penda, kwa wasotupenda kitawaramba
Ai. We.
Kitawaramba, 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 kitawaramba,
kitawaramba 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 shi lulu
Ai. Hey, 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 hey.
Bwana, noma
kitawaramba.
Ai.
sana. Anajulikana kama Momox, msikilizaji, Kitawaramba ndio kibambo cho kinatoa kutuchezea sasa hivi, ukizingatia kwamba kinatufikisha pani 48 dakika bora mwendo wa saa 10 saa za Afrika Mashariki. Popote pale ulipo, lakini kwamba unakuja tu moja kwa moja pa kupitia 0700917917 ama 0729917917. Unakuja unamuuliza Momox swali lolote pa, itakuwa analijibu mubashara zaidi. Lakini Momox, kulingana na Kitawaramba, nafikiri moja kati ya siri ambazo huyu mwamba anatumia ni kutumia maneno ambayo yametrendi.
Yeah.
Kama gani?
Kitawaramba ilifika time ilitrendi.
Kitawaramba.
Yes.
Unajua pia kama msanii Munga lazima uwe mjanja.
Yeah. Ala. All right.
Kama Munga wewe bwana unapenda dundu, na dundu linajulikana sana, lazima nitataja dundu.
Ndio. All right.
Momox.
Leo.
Momox bwana, wewe ni msanii mkubwa sana pwani hapa.
Asante.
Na kwa haraka sana unaona kwamba ni msanii pia hapa pwani unatamani sana kufanya collab naye. Tayari ushafanya na Masauti. Sio Masauti simtaji, lakini msanii upi unaona kwamba huyu msanii ni mkali sana?
Anafaa.
Ni Mnyamwezi yani.
Wasanii wapo wengi ambao natamani kufanya nao kazi, of course, sababu me believe like tukisapotiana tutafika mbali.
All right.
Unaona venye Tanzania ndugu zetu wanasapotiana.
Ndio.
Sana sana.
Sababu nishafanya na KO, nimefanya na Masauti, nimefanya na Kelechi lakini hajatoka.
All right.
Ya mwenye babake I think ni Echo peke yake. Ya
Ala.
Okay.
tufinike naye ngoma.
All right.
Na pengine upande wa wanawake labda kina Jovio, la kina nani, hao ni watu ambao pengine wako madaraja ya juu.
Okay.
All right.
Ni watu by the way ni mabeste zangu na tuna
Ala.
Sana.
communicate vizuri. I think hapa mpaka next year
Ndio.
Na.
nitakuwa nisha release na ngoma, sababu kwa tunafaa kuingia studio.
Okay.
Sema muda ni mwingi, alafu kidogo nimebase sana Mombasa sana, juu kuna vitu tunafaa kuweka sawa.
Na.
Yeah.
Maridadi kabisa, kulingana tu na usemi wako kwamba umeuachia sasa hivi kwamba Bongo wanasapotiana huku umesema umefanya ngoma na Masauti, umefanya na Kelechi pamoja na KO, lakini bado hazijatoka as you expected. What is support kulingana na wewe?
Support ni hiyo kushikana tu mikono kwamba radio stations zifanye kazi yao poa, sababu mimi naamini si eti lazima msanii akufurahishe upande wewe mwenyewe.
All right. Ndio.
Ukifurahia ile kazi yake na ufeel kwamba huyu kijana anajisupport, una share na unamchezea ngoma, maana yake sisi tunategemea pia sana, unajua.
Unashare. Na.
Yeah, hicho ndio kitu muhimu ma TikTokers nini wafanye, yani si lazima eti mtu kwamba eti inaweza kuwa mtu pengine yuko poa ata appreciate.
Yes. All right. Yeah. Kabisa.
Naam.
Pia mtu akikosa mnafaa kuelewa sababu like si eti mnafanya nini, like watu wanafaa kuelewa.
Ala.
Sana sana sana.
So far so good, bado tunajaribu kadri ya uwezo kusupport.
Yeah, I believe that.
Wewe unahisi ni wapi hapo hawasupport kulingana na ma radio stations, wale labda
Yeah.
Ma DJs, influencers
ma TikTokers, nani hawasupport wasanii wenzako, nani hawasupport sasa hivi?
wajue maana wanasikiza.
Hatujafikia ile level, hatujafikia ile level ya Bongo.
Ati nitaje mtu kwamba nani asupport?
Sio mtu, as in labda ni wasanii hawasupport, labda ni watangazaji hawasupport.
Oh. Aha, I think sote yani.
Hatu support bado.
Si eti atusupport, like tunafaa kuweka ile nguvu ile yenyewe. Unaona kwamba sasa hivi nimetoa ngoma, mimi ningekuwa natarajia nishapata video kwenu mna vibe nayo, unaona?
Alright.
Na post na kwa kelele, unaona?
Yeah. Alright.
Like venye wenzetu kule wanafanya.
Yeah.
Wa ma TikTokers nao wameingia wamepiga ma challenge, unaona?
Ndio.
Sababu mimi naamini mimi kama kweli mnataka mimi nifike juu, hamwezi kubali ngoma kali ife.
Alright. Yeah.
Kitu cha kwanza.
Yeah, good music alive.
Sababu Momox ametoa ngoma kali, hii lazima tutaenda nayo, tutakufa nayo. Ndio at least mimi nikiingia studio na Jazi, kuna Munga, kuna CJ watafanya mambo yao, kuna ma TikTokers wengine wanasubiri tu mimi ndo nisiwaangushe sasa.
Yes, haya. Alright. Acha tumsikilize huyo kuna lipi la kusema.
Yeah.
Swahilipot leo.
Wa vipi?
Shwari sana.
Poa sana, inakuwaje?
Mko poa?
Sana tu.
Tunashukuru sana.
Nani kutoka wapi huyo?
Rajbi ama Rajab Mumbo.
Rajab Mumbo.
Rajab Mumbo.
Haya, tiririka baba.
Tuna Momox ndani ya nyumba.
Nimemsikia.
Ehe.
Yeah.
Vipi bro?
Poa sana, uko poa?
Poa, uko chonjo?
Niko fresh.
Shwari.
Unajua kuna natakana tutumie msemo vizuri kwamba usilazimishe kitu kiwe kama cha mwenzako, tengeneza chako iwe kilio kizuri kizidi cha mwenzako, sio?
Ndio.
Maanake nimesikia mkisema kwamba eti kwa nini mziki wa Kenya usiwe kama wa Bongo. Sasa tutakuwa tunawaigiza,
Alright.
lakini kwa nini tusifanye mziki wetu ukue juu zaidi ya wabongo?
Yeah.
Kwa nini isiwe hivi?
Yeah, that's true. Hiyo ni kweli.
Kwa sababu ukisema kwamba mimi nataka niwe kama mtu fulani, bado hujafikia ile level ya kuwa watu watakuangalia wewe.
Ndi.
Inatakana ufanye kitu ili hata yule ambaye yuko mbele yako aseme mimi nimefanya kazi, lakini ile ya yule mwenzangu yule ambaye alikuwa nyuma amenizidi.
Naam.
Sasa inatakana tuwe na morali kama
Yeah.
Rajab.
naam, nakusikia. Naam.
Labda ni kitu gani wewe kama shabiki unafanya kwa mziki wetu hapa Pwani kuleta hili swala zima la support kwa ujumla?
Kusupport mfano kama kusearch kwa wewe rafiki yangu hapo, kama vitu kama hivyo, kuingia kwa mtandao kutafuta ngoma zake. Unajua nikiingia sehemu za tuseme, nikiingia mitandaoni saa hii
Alright.
Naam, naam.
nikicheki ngoma yake yote vile nitakuwa nimemsupport, sio?
Okay.
Very true.
Nitakuwa nimemsupport. So nilikuwa nataka kusema hivi, unajua kuna wasanii wa kongwe kama kina Fisherman, kina Sele, unaona wale wamefanya mziki kitambo, watu wakawa wamekaa chini wakisikiza.
Ndio. Yeah.
So ukitaka, kama unataka kuchukua ideas tofauti tofauti, usitake kufuata wale ambao wako kizazi chetu cha saa hii,
Naam.
Ala.
fuata wale wa zamani. Unajua miziki ya zamani ilikuwa ni mizuri, lakini ile support ilikuwa hakuna, na ndio maana wakaishika chini ya maji. Like kama hizo nyakati zao zingekuwa kama saa hii ingekuwa wako mbele mbele.
Okay.
So ningetaka nimwambie kitu kimoja, ukitaka kufanya mziki uwe mzuri,
Momox ndio.
Naam.
tafuta wale wakongwe wenye walifanya kazi zao zikapendwa, waulize upate njia zaidi. Unajua kwenye wazee hapakosekani njia, sio?
Yeah.
Haya.
Alafu ukipata kidogo kule ukiongezea na chako, wallahi unaweza tengeneza ngoma mpaka wale bongo wenyewe wakatamani, yani wafanye collab na wewe,
Alright. Maridadi
Sawa.
au sio?
kabisa. Nadhani amekusikia, ashakuelewa.
Lakini yote ni 9, 10. Usifanye kazi kwa kutafuta mademu, usifanye kazi kwa kufurahisha mtu. Fanya kazi, fanya mziki kama kazi, alafu uweke Mungu mbele, uweke Mungu mbele.
Ala. Alright. Maridadi kabisa.
Kabisa.
Ushasema
Vitu vitatu
Maridadi kabisa.
Raj.
vimekufa,
Asafi
Asante
Iko sawa.
vitu
sana Raj.
Raja Bombo.
vitatu vimekufa.
Asante. Nafikiri asante.
Pamoja pamoja pamoja.
Maoni yake yashachukuliwa tayari.
Bwana, una lipi la kumwambia huyu mwamba?
Kumwambia Raj baba
Amekueleza kila kitu.
Yuko sawa Raj.
yuko sawa. Kwa hivyo mademu
Palipunga ni hapo kwa mademu. Iko sawa.
lakini bwana Raja Momox yuko hapa ndani, unaweza kwenda kwa mtandao ya kijamii vile amesema, uangalie ngoma zake nyingi sana ametoa pale, ngoma mpya mpya.
Alright. Yes.
Angalia tu Momox kama sijakosea, sio?
Yeah.
Kama sijakosea uangalie nyimbo zake.
Lakini amezungumza pointi ya kwamba utafute wale wakongwe. Binafsi wewe ushafanya juhudi za zozote za kumtafuta mkongwe yote katika game?
Yote kama Cannibal nani,
Kanibal rafiki yangu.
Alright.
Yeah, kina Dogorichi, tena ni huyu.
Alright.
Wasanii wengi,
Yeah.
Fisherman,
yeah, watu tuna link saa ingine tunapatana pahali, tunakaa chini tunaongea.
Ndio. Alright.
Yeah. Sababu bado hao ni wakubwa zetu, like wao ndo walifungua milango mingine, unaona?
Maridadi kabisa. Yes, haya.
naam.
Yeah, kwa hiyo lazima pia tufuate ushauri wao. Yeye pengine hawezi jua kwamba tunapatana, lakini namfikishia kwamba waga tuna link, tunaongea, tunazungumza, tunashare vitu vingi.
Alright. Labda nataka kusikia kolabo binafsi popote pale lipo, ya ndo maana.
Oh, itakuja inshallah.
Asanta.
Yeah.
Labda kwa sababu muda pia unatupatia kisogo Momox, ni kwamba kuna hili swala la ama kuna hichi kibao kipya ambao umekiachia juzi kati.
Kimetoka.
Yeah.
Na huyu mwaneto pa ambaye alikuja juzi kati, Trio Mio.
Yeah.
Bwana, tukizungumzie kidogo hisia ilikuwa namna gani mpaka ikatokea mpaka mkapatana, alafu tukiachie hewani moja kwa moja.
Yeah. So nadhani alikuja Mombasa
Ndio.
Okay.
juzi juzi tu, na walipofika mimi nilikuwa niko sehemu tofauti, kanafaa kumeet Masauti tuingie studio.
Alipitia pia hapa. Ndio.
So ikabidi hiyo issue yangu na Masauti imeruka sababu nilishikana na Pele kwa usiku mwingi.
Yeah.
Naam.
Unaona, na nilikuwa nawasubiri sana, wanashinda, I think walikuwa hapa. Siku ambayo walitoka hapa hiyo.
Alright.
Ndio siku yeah.
Oh, ile siku alitoka tu hapa hivi. Naam.
Jumatatu hiyo.
Ndio tulipatana nao sababu ilikuwa wakinipigia ndo kaka tunamalizia interview hivi na hivi, unaona.
Yeah.
Nikaa nasubiria, nilikuwa beach fulani, nasubiria nimechill.
Alright.
So katika hiyo ile wakasubiria, nikangoja, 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 alifika hapo hivyo like usiku sana.
Yeah.
Ilikuwa kama saa 3.
Oh.
Unaona, so hata producer nilikuwa naye hapo hivyo Bigi, tukawa tunawasubiria.
Yeah. Ndio.
Walipokuja vibe mimi nikaa nimeweka hiyo ngoma kwa nifanya na Ian.
Ah.
So nikaona yeah.
Ulikuwa ufanya na Ian? Okay.
So nika feel like mbona nisifanye na mwanangu na ashafika yuko hapa hivi.
Dogo. Yeah.
Na nilipomsikilizisha kwenye headphone akaipenda.
Aka vibe nayo.
Though alikuwa, yeah, mwenye pia alishiriki sana kwenye hiyo project ni brother yake anaitwa Big Thing.
Yeah, big thing, yeah.
Big thing alikuwa hapa pia.
Yeah, one of the good guy, ni best yangu sana na respect like my brother.
All right. Ndio.
So tuka vibe hivyo ndio ikakuwa. Pia I think kuna demo alikuwa naye hapa anaitwa Chantel.
Yeah.
Yeah, pia anahusika kwenye hiyo project, like wali push pia ikakuwa na kila kitu kikaenda poa.
Tena sana.
Nika like after kurecord tu the following day mimi nikafunga safari nikawapata pale walikuwa Diani, tukaenda tukashoot huko.
Ndio. Ah. Video
Yeah,
Amani angani kule, amani angani.
tayari.
Amani Angani, yeah.
Was it business ama ilikuwa ni kishikaji?
Hilo nalo swali.
Like yeah.
Swali wanasema.
Yeah, sababu mi I think ni chemistry kitu cha kwanza, si kila kitu lazima tuiweke kibusiness.
Ala.
Yeah, sababu yeye I think aliamua alipenda kazi na mi I think ni the same, acha nimpatie pia maua yake Masauti, amenifanyia the same thing.
Ndio. All right.
Like anapenda kazi, mtu akipenda kazi lazima atakubless mwanzo, hawezi kuitisha hata shilingi.
Kama baraka vile.
Yeah, yeah.
Yeah. Ambao kwamba mi sina uwezo wa kumlipa jamaa, unaona, ati kusema ati nitampatia kiasi fulani cha hela.
Yeah.
Kuna wasanii fulani hawawaki hivyo, by the way, wanawaki ku appreciate na kupenda kitu.
Kama kawaida pale.
Unaona, ambayo hiyo ndio poa.
Yeah.
Like nimependa kitu, mbona si support? Hata mimi mwenyewe kuna wasanii wengine siwaitishaji do.
Hivyo hivyo. Kwa hivyo ina maana kwamba msanii akitaka collab na wewe unafanya kishikaji.
Yeah, like
Kuna wasanii wanasikia wengi sana.
ina depend kwamba kazi yako iko vipi, sababu pia mi pia nimeinvest jamani. Nimeinvest pesa nyingi sana, unaona?
Very true, very true.
Na pia ni biashara kama biashara nyingine,
All right.
Mpaka kuna Chilu designer umeinvest sana.
unaona? Sana. So mi naonelea kwamba mimi nikipenda kitu binafsi nitakwambia bro tuwe.
Yeah. Ala.
Yeah.
All right.
Unaona, hivyo ndo inakuaga. Yeah.
Maridadi kabisa. Bwana, kuna yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi anataka kujua labda huyu Momox tushamsikia hewani pamoja kwa moja, lakini katika mitandao ya kijamii anapatikana kama nani, alafu tujue kama akitaka kuzungumza na yeye yule msanii chipukizi amependa kazi ya kwako, anataka kufanya kazi na yeye, anakupata upande gani pia?
Facebook Momox KE, YouTube Momox KE, Instagram Momox KE, kila pale Momox KE.
All right. Ndio. Bwana, hatukai sana.
Yeah.
Msikilizaji, asante sana Momox kwa kuwa nasi hapa mjengoni. Tunasema asante sana pia. Itakuwa tunaanza na hicho kibao cha kwako pamoja na Trio Mio katika lisaa lijalo hapa. Walake pia tukiangalia lisaa letu lishakwisha kwisha pa ndani, lakini shukrani sana kwa kuja mjengoni kaka.
Asante, asante. Alafu before, kabla kwanza,
All right. Ndio.
No.
nataka niwapatie shout out watu kidogo team Momox.
Pita nao.
Twende na.
Yeah, Chaf Pose,
All right.
Free, Feel Free,
Ndio.
Okay.
Muta, yeah, all the way from Diani, na wote wale ambao sijawataja, pengine manager Obina,
Na.
All right.
my Nigerian manager, wako wengi, siwezi maliza, like Chilu, yeah, wote wote wote, Bigi,
Chilu. Wote hao.
All right.
Shamsa, yeah, kila mtu mwenye nimekuja naye na wengine wenye hawako wajue tunawapenda.
Kabisa. Maridadi kabisa.
Shout out to my mom and dad kwa
Ndio.
Okay.
sababu wao pia ni mafans wangu wa kwanza.
Support kubwa.
Yeah.
Asante.
Habari za hapa kwetu.